Ndivyo ilivyo na ndio mfumo wa maisha ulivyo. Ukisema cha nini wenzako wanasema watakipata lini. Kajala Frida anaonekana design kama vile hana furaha kwa sasa mara baada ya kutemana na Harmonize, lakini pia amefanya mahojiano kadhaa kwa ajili ya kuzungumzia penzi hilo. Mara akasema Harmonize alikuwa hamheshimu, mara Harmonize alikuwa akimchiti na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba Konde Boy sasa hivi ameweza kuvuta jiko lingine, ameweza kubeba bebe ingine kutokea nchini Rwanda. Sasa hivi ameamua kucheza Afrika ya Mashariki, Rwanda pale, kama ambavyo tunafahamu watoto wa Kinyarwanda vile ambavyo wako. Kama wewe ni Mnyarwanda, drop your comment hapo nione vile ambavyo upo proud na nchi yako ya Rwanda, na uniambie unazijua sifa zipi za watoto kutokea Rwanda kuanzia muonekano mpaka tabia. Sasa Kajala bwana, design kama vile anajuta mara baada ya kuona bebe mpya hiyo ya Harmonize ikiendelea kutamba, wakipigana ma video call, wakiahidiana kuishi pamoja, kujenga manyumba, kupeana mazawadi mbalimbali na nini na nini. And of course ni moja kati ya bebe kali, ina umbo zuri, ina umbo kubwa kama vile ambavyo Temba mwenyewe amekuwa akisema kwamba anapenda yani hawa wenye vifundo huwa ndo ambao wanamtoa roho. Harmonize bwana ana mambo. So mambo yakawa ni mengi sana, watu wakaonekana kama vile Kajala hana furaha kwa sasa, kwa sababu Harmonize design kama vile anampenda Fiona na amemwahidi vitu vingi na anaendelea kumfanyia vitu vingi. And of course Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanajitoa kwa mahusiano ambayo ameweza kuyapitia, na sisi sote ni mashahidi mara baada ya kuona Kajala mwenyewe tu ameweza kupewa range mbili. Imagine range mbili at the same time na mtu mmoja. What a big love from Harmonize. Sasa Fiona atapewa vitu gani? Kwa sababu yeye ni kama vile amekuja kuwa kama mkombozi ambaye amemtoa Harmonize katika kilio kikubwa ambacho alikuwa akililia penzi la Kajala. Niambie kwenye comment una kipi cha kuzungumza juu ya hili. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana kwa kusikiliza. Tukutane tena kwa wakati mwingine.